Na kwa neema zake. Nichukue nafasi hii ya kipekee kumrudishia apostol wetu ambaye amekalia madhabahu. Hakika safari hii ilikuwa mbali alipotangaza kwamba ndugu Gideon na mama yetu Assembly Margaret watakuwa wanafunga ndoa, lakini kwa ukuu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeshuhudia sisi sote ikitendeka. Jambo la pili nataka kurudishia kanisa pamoja na viongozi shukrani pia, maana mmetushika mkono, mmehakikisha kwamba hii harusi imefaulu. Bila nyinyi ingewezekana. Nirudishie shukrani ya kipekee familia ya Gideon. Hakika mngekataa kwamba harusi haifanyiki, hasa mama yake ambaye ni marehemu, kama angeavya mimba angetoa huyu Gideon. Tushangilie wa mama popote alipo, nasema ni asante kwa kumlea Gideon na kumzaa. Pia narudishia mama Margaret shukrani pia, maana alishika mimba akailea miezi 9 na akamzaa, na zaidi ya yote pia akamlea. Kwa hivyo Mungu abariki hizo familia zote mbili. Kuanzia leo ninajua familia ya Gideon na Margaret wameanza maisha mapya. Mungu wa rehema awe pamoja nao, na zaidi ya yote wageni wote ambao tulialika na mmevunja shughuli zenu, mmekuja kushuhudia. Ninasema tu baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Wasimamizi, sitawaacha. Najua ni gharama, umegharamika kung'ara jinsi unavyong'ara, mifuko zenu zisibaki bure, bali mzidishiwe. Na zaidi ya yote nikumbuke pia wale ambao wanachukua videos walikubali kupigwa na baridi. Wakati mwingine nilikuwa naona wanatoa vichwa nje, tuwezi wasahau. Na kila mtu, wacheza vyombo tunawapenda, mmetufanyia kazi nzuri. Mwenye amefanya decoration ya kanisa, Sister Phyllis, hakika ni wa dhamana pakubwa sana. Amezunguka, amekimbia hapa na pale kuhakikisha kwamba kila shughuli inafaulu. Kwa hivyo yeyote ambaye alikuwa na nia nzuri, nasema amani, nguvu na uwepo wa Mungu uwe pamoja nanyi milele na milele. Mbarikiwe sana.
Amen. Tupige tu kelele kama tunaweza piga kelele kidogo. Yes. Kama kuna mtu anaitwa mshirika yeyote ama mtu yeyote mwako kwa hapo penye ananisikia, ingie ndani. Tunairisha kikao. Ingie ndani, simama tu mahali penye uko, tusimame tu.